Amesogea kwenye Juice Kingdom
Amesogea. Amesogea kabisa. Ni kati ya warembo wa Kichaga wachache sana.
akipata picha kibao.
Aha. Aha. Unaniambiaje hapo kuhusu huyu mrembo?
Bana, mimi nataka nizungumze naye mawili matatu tu, yani nataka nijue kidogo tu.
Aha. Sasa maswali yako kabla hujamuuliza, unaweza kumafodi?
Kwani kumwafford ni nini?
Aha.
Kwani kumwafford ni nini?
Ah, twende.
Aha, design kama kapendeza sana.
Aha.
Waandishi wa habari tunamuonaje? Kapendeza vibaya mno. Bana. Karibu sana Jacqueline Wolper, hii hapa ni Juice Kingdom, tawi jipya la Masaki.
Yeah.
Leo tarehe 27 umeamua kututembelea kwa kuonyesha upendo, kwa sababu sisi pia tunakupenda na tunaamini sana katika uwepo wako. Karibu sana, hii hapa ni Juice Kingdom, tawi la Masaki.
Support kubwa sana kwa Jacqueline Wolper. Sisi tunashukuru uwepo wake hapa Kingdom na tuna enjoy kumuona.
Kiukweli kapendeza sana.
Ah.
Kwanza makameraman naomba.
Kama tufanyie kazi.
Da, haya nisalimie basi watu. MC unaongea eh? Mambo vipi jamani?
Safi sana.
Poa, waandishi, watu wote.
Eh. Safi.
Kuhusu shingapi kusema ukweli, tatia watu hasira. Unajua sasa hivi hamna hela. Kausha.
Hiyo tuiache kidogo.
Kwa hiyo kwenye swala la shingapi tuache tu. Yeah, kila mtu ana hobi yake na hii ni hobi yangu. Kwa hata ukiniambia tunazindua choo leo, nitakukomesha.
Ah. Bwana, umesikia hiyo? Noma sana. Hii ni zaidi ya support.
Yeah, lakini kwa sababu Juice Kingdom ni mambo ya afya, ni lazima uwaambie watu pia uwafundishe. Kama unaipenda afya yako pia lazima upende kuvaa. Kwa hiyo ni kwa heshima ya Kingdom ndo nimebidi niwe smart. Yeah, kwa hiyo yeah, kwa ajili tu ya Kingdom.
Ni kwa ajili ya Kingdom bwana. Hivyo tu.
Kwa hiyo ni kawaida.
Kawaida hivyo kweli? Sasa huyo ni mrembo safi, yani yuko smart. Hatari sana. Tunaendelea. DJ vipi mzee? Tunaweza tukaenjoy kidogo?
Jackie.
Poa.
Poa. Ili upa stylish.
Yeah, Wolper Stylish.
Ah, unatunyoshaga madam, juu chini mpaka chini Musa nisaidie basi. Mama wewe. Okay, na kwa nini umekuja hivi style ya manyoya kama kapaka sijui ni kambo, unapenda sana vimbwa eh?
Yeah, I love dogs ninazo, lakini pia mi ni fan wa manyoya.
Okay.
Yaani nyoya lolote kama litakuwa kwenye kofia, kwenye kiatu, kwenye nini, mi ni fan wa nyoya. As labda ni kitu ambacho watu walikuwa hawajui. Lakini ukija nyumbani kwangu ndo utajua kwamba mimi ni fan wa manyoya kwa sababu kwenye makochi kuna manyoya, vitandani, chooni, yani napenda manyoya.
Nice.
Yeah.
That's on point sana. Umekuja leo ku show up na kutoa support kwenye branch mpya ya Kingdom Juice. What more imekufanya umesogea hapa?
Kwanza kabisa kwa sababu gani nimekuja Kingdom? Hawa jamaa ni watu ambao nilikuwa nawafuatilia siku nyingi, nilikuwa fan wao, lakini pia ni mtu ambaye napenda sana kunywa juice. So ni sehemu ambayo yani ninaagiza juice sana. Kwa hiyo nilivyoona wameisogeza karibu na sehemu ambayo mimi ni sehemu yangu ya biashara na ni nyumbani pia, ikabidi nije ku show love.
Nice.
Yeah, kwa sababu unajua mtu unapokuwa mteja, let's say kama mimi hapa wateja wangu, mi huwa na support. Wateja wangu huwa na support kwenye kazi zao, right?
Listen DJ, tulia kidogo.
Kwa hiyo kama na support kwenye kazi zao, na mimi pia lazima nionyeshe support.
DJ tulia kidogo tumsikilize statement zake mwanadada.
Yaani kama mtu unamsifia tu alafu si, kwa hiyo nafikiri pia hii ni surprise kwao.
Nice.
Yeah, mimi kwa support, sio nakuwa mteja tu nawasifia kila siku, una show love kama hivi. Kwa hiyo yani juhudi zao ndo zimenifanya mimi ni show love.
Nice.
That's it. Hamna kitu kingine. Ni juhudi tu, yani mapambano, wanapambana sana.
Na inawezekana pia wewe unapewa support sana. Maana siku hizi ndugu yangu unasafiri.
Yeah, of course napewa support na wateja pia, yani nani House of Stylish imetanuka, wateja ni wako wengi. Yani kama naweza nikaamua tu, kwa sababu kitu nilichokifanya nimewaweka ma agents ambao ni vijana wangu wako mikoani, na nafikiri pia nitatangaza hiyo nafasi waendelee kuwa wengi.
Okay.
Yani unapotafuta wateja kuna percent unaipata. Kwa hiyo mimi naweza wakifika wateja 20, mimi nachukua ndege, napanda, naenda nawapima, naenda na baadhi ya nguo kama zitawatosha, nafanya biashara. Kwa hiyo mimi nasafiri sasa hivi sana kwa staili hiyo.
Nice. Nice.
Kwa hiyo ukiniona tu nimesafiri, jua tu nimeenda kupima wateja na kuonyesha baadhi ya bidhaa, nikirudi naweza kuwarudishia tena nguo zao ambazo zikiwa tayari.
Na zinakuwa ni safari za biashara peke yake au na mahusiano humo ndani mwake?
Yani ni it's all about House of Stylish tu.
Makopa yako mengi siku hizi. Yeah.
Sasa nitasafiri nitaenda wapi? Kwa sababu mpenzi yupo da.
Okay.
Sema tu kabila ndo labda kwa ajili mtu wa wapi huko, lakini ni
Ni wa wapi?
yeah. Yani hivyo ni about House of Stylish, sio mapenzi ya.
Nice. Leo taa zimemulika wakati unaingia kwenye gari na Wiso Emana ndo alikuwa na drive, ndo yule ambaye tunamwongelea hapa.
Yule ni kakaangu.
Ah, okay.
Mimi mwanaume wangu hawezi kunileta kwenye, yani sito subutu kuruhusu kumnini hiyo kwa sababu no, yani ni kakaangu.
Nice.
Na atakuwepo pia, tuko naye.
Nice.
Yeah.
Mahusiano yako yapo kwa muda gani this time mpaka umeamua kuya show up kwenye Instagram, watu wana comment?
Mimi sijashow mahusiano.
We makopa kopa kama yote tunaona ma surprise ya maua.
Sasa si makopa tu. No, si makopa tu.
Sasa ndio inaashiria kwamba upo kwenye mahusiano, which means umeamua kuexpose kwamba nipo kwenye mahusiano.
Kumbe nilikuwa najifanya kama sipo eh?
Eh, make zilikuwaga no comments nyingi.
Yaani katika kujitafuta tu nilikuwa najitafuta tafuta nimejipata.
Okay. Na umeingia kwenye mahusiano lini na muda gani? Jamani, nani anafanya biashara gani?
Ni muda kidogo afu sijui yani hata sikumbuki.
Sema ana mawe.
CV sasa mimi siuliziagi CV, mimi nauliziaga tu mahaba. Sasa mimi na CV zangu, sasa nitaulizaje CV za mtu?
Ah, okay. Okay. Nice.
Yeah.
Harmonize amemvalisha pete mchumba wake. Sijui ulikutana naye na kama ulikutana nao comment yako ni nini?
Lini anivalisha pete?
Bana, juzi kati tu kwenye Instagram akaposta au hujamfollow?
Sijaona hilo tukio kusema ukweli.
Sasa basi mimi ndo nimekwambia Danzo Mr. Update tena nimesha kuupdate hapo.
Ni siku gani naweza kunikumbusha?
Siku sikumbuki.
Au ile siku babake Diamond alitoa nyimbo?
Achana na hiyo siku Harmonize kama unakumbuka vizuri Harmonize alienda Italy.
Itakuwa ndo hiyo. Eti ndo siku hiyo eh? Itakuwa ndo hiyo. Itakuwa ndo hiyo. Yaani ilisikika nyimbo tu ya baba, yani baba Diamond.
Alipofika kule kuna
Lakini vingine sikuvisikia.
Kwa hiyo anyway sawa, ndo mimi nimekwambia sasa hapo.
Usimwongelee huyo mtu jamani, sio vizuri.
Sio vizuri.
Yeah.
Mbona wewe hata sometimes unamuongelea, juzi ulikuwa Mtwara ukasema upo kwa mawifi na mashemeji.
Yaani nitamuongelea mimi labda au yeye ataniongelea, lakini sasa kwenye mahojiano tena nakuwa kama kutafuta ugomvi, sio vizuri.
Okay.
Yeah, afu yeye ana mahusiano yake, mimi na mahusiano yangu, yani sio vizuri kuongelea tena mahusiano hayo.
Ulipokeaje as in friends sasa hivi ni washikaji nini? Yeah. Uliipokeaje lakini kama washikaji unajua si ndo mimi nimekwambia sasa.
Sijasikia, I swear to God. Yaani na swear sijasikia kweli.
Haya basi sasa hivi umeipokeaje?
Nikiona ndo nitakwambia jinsi nilivyoipokea.
Nice.
Yeah.
On point sana. Tuongelee sasa ukitoa kazi za kufanya ma stylish na nini na nini. Nilishawahi kuuliza swali pia ukaniambia your dream ni kuja kumvalisha Rihanna. Sasa hivi unasafiri sana. Unakaribia dream.
Yeah, yani dream yangu haihusiani na kusafiri, lakini lazima ni sio dream, ni lazima nimvalishe. Yeah.
Na kwa mipango, kwa sababu waga tunakuwaga na mipango ile mpaka.
Ndo niko kwenye mikakati. Yeah. Kama naweza kuweka karibuni mikoa 6, naweka vitengo watu watafute customer na naye safiri kwa ajili hiyo.
On point.
Kwa na kule pia nitatafuta tu. Kuna chawa tu atamfikia. Unajua chawa anapeleka habari zaidi kuliko hata vyombo vyenyewe vya habari.
Na.
Yes, tumemwona Flaviana Matata katokea kwenye tangazo la Rihanna, naye ni mmoja kati ya watu ambao nawishi sana kumvalisha Rihanna. Na Flaviana Matata anatokea Tanzania. Vipi, hajakupa connection yoyote ya Rihanna na wewe?
Yani ya kuhusu Flaviana.
Ya kuhusu Flaviana, kwa sababu mpaka mtu anafanya kazi na Rihanna it means kuna ukaribu au kuna baadhi ya
No, unajua Rihanna ni kama Wolper tu. Yaani Rihanna ana mapenzi sana na mashabiki zake. Unajua kwa sababu gani nimempoint Rihanna? Rihanna ni Mswahili unajua. Yaani yule ni mbongo kabisa. Yeah. Kwa hiyo
Yeah, labda una kitu gani cha kushare na mashabiki zako?
nawapenda sana, wote nawapenda.
Amepatia. Tuna juice 12. Lakini anailaje keki hivi hivi? Niongeze swali, ngoja niangalie.
Kidogo naona kama dada yetu vile anachoka kusimama alafu yani
Amepata swali lake, amepata swali lake, naomba tuendelee na time.
yani swali lake ameshapata alafu design kama ale keki kwa sababu mimi naona kabisa mate anamdondoka kwa ale tu. Ale.
Ah, sio yote, hii keki yetu.
Ah.
Hii yani unakula kidogo jamani da.
Twende. Aha. Au unataka ulishwe?
Au tukulishe.
Hamna, mimi nilikuwa nimehesabu hivi vinatosha.
Au utaka uchukue yote kwa sababu hizo zinawatosha.
Bwana, asante DJ.